Dada, habari? Mambo? Ni Omix TV Online na leo tukiwa tuko mitaa ya Shauri Moyo. Nimekuja kumtembelea dada fulani hivi mchapakazi. Labda ungetuambia kwa majina unaitwa nani ili watu wapate kukufahamu.
Kwa jina naitwa Ruwaida. Full name ni hapo tu panatosha.
Ruwaida, nimekuja kumtembelea Ruwaida na leo nitakuwa naye katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya swali juu ya swali. Asante nyuma kamera Omix mwenyewe. Twende break kidogo, tukirudi tunaendelea na kipindi chetu. Yes, baada ya break kidogo tunaendelea na kipindi chetu. Tukumbuke kwamba ni swali juu ya swali na mimi ni host wako Ten Boy Ten B. Dada, kwanza umefurahi na ujio wangu wa channel yangu ya Omix TV Online?
Nimefurahi.
Asante. Unafuatilia video zetu YouTube?
Nafuatilia kiasi tu, sio sana.
Video gani unaipenda katika channel yetu?
Nimesahau.
Sawa. Tumeona una duka hapa la biashara za nguo za kike. Ilikuwaje kwaje ukawaza kufungua biashara?
Maisha tu ndo yalonipelekea niwaze hivyo.
Maisha, yani nani aliyekupa mawazo labda mpaka ukasukumika kufanya hili jambo?
Hakuna. Ni mimi mwenyewe tu.
Ni wewe mwenyewe. Chakula gani unapenda kula mchana?
Wali na maharage.
Kuna wali na maharage na pembeni kuna biriani. Kipi utakimbilia hapo?
Wali harage?
Jamani, Wapemba sisi. Wazanzibari kwa maharage hatari. Kitu gani huwezi kukisahau katika maisha yako?
Hakuna. Hakuna.
Kitu gani unachukia kuulizwa?
Maswali ya kijinga jinga nachukia.
Umewahi kucheza udako?
Sana tu.
Mchezo gani wa kitoto unaupenda zaidi?
Rede. Mpaka utu uzimani naupenda.
Mwanamume gani huwezi kumsahau katika maisha yako?
Wote nasahau.
Kitu gani kinachoenda zaidi katika duka lako?
Sana vijora, si unajua tena.
Kanga ya aina gani unaweza kumpa best yako kama zawadi?
Pokea zawadi.
Aida anajisikia, Aida ana roho mbaya, Aida hapendezi hata akivaa vizuri. Maneno hayo unachukuliaje?
Nachukulia kawaida tu, changamoto basi katika maisha.
Unawajibu vipi watu kama hao?
Ni hivyo tu. Chukulia kama ndo najisikia, najiona nina roho mbaya. Hivyo tu.
Rangi ipi unayoipenda zaidi?
Pinki.
Asubuhi umekula nini leo?
Leo hata sijala.
Kitu gani hukipendi kikutokee katika maisha yako?
Unyanyasaji sipendi unitokee.
Kitu gani kimetokea katika maisha yako ambacho hujakifurahia?
Vyote navifurahia.
Yes, ni Omix TV Online na leo niko dukani kwa bidada Ruwaida. Wacha twende breki kidogo, tukirudi tutaendelea na kipindi chetu. Baada ya breki kidogo tumerudi tena. Kumbuka kwamba ni Omix TV Online. Usisahau kufuatilia na kusubscribe baadhi ya video zetu ambazo zipo YouTube. Ni mimi hosti wako Ten Boy Ten B, na nyuma kamera yupo kiongozi wangu Omix mwenyewe mwenye TV yake. Tuendelee na kipindi chetu. Dada, una biashara, inaonekana duka limo kuwa ni umewahi kukutana na hasara yoyote katika kufanya biashara yako?
Kwenye biashara lazima utapata hasara na faida.
Hasara gani kubwa ambayo umekutana nayo katika biashara yako?
Hasara niliwahi kukutana nayo, nilipoteza tu mzigo wangu, ni hivyo.
Anakuja rafiki yako ambaye mumeshibana, anakuambia umkopeshe kitu katika biashara yako, unamjibu vipi?
Nitamkopesha, kwa nini nisimkopeshe?
Ni hasara gani ambayo umewahi kukutana nayo katika biashara yako?
Nimepoteza mzigo.
Mtu gani ukimwona anakufurahisha katika maisha yako?
Yaani mtu ambaye mwenye furaha tu.
Mtu aina gani huwezi kuwa naye katika maisha yako, katika mahusiano ya aina yoyote ile?
Mvivu, siwezi kuwa naye.
Ex gani unatamani kurudiana naye?
Hakuna ex hata moja.
Mwanaume gani anapenda kukusifia?
Mpenzi wangu?
Sifa gani ambayo ukisifiwa unakuwa unajisikia bora zaidi?
Sifa sifa. Subiri nifikirie.
Neno gani la Kiingereza ambalo kulitamka linakupa shida?
Yote hayanipi shida.
Zawadi gani ukipewa na mwanamume wako huwezi kuipokea?
Chupi.
Bwana. Nani unapenda kuanza kumtumia SMS?
Nikiamka ama ni kitu gani?
Kwa siku yoyote nani unapenda uanze wewe kumtumia SMS?
Napenda nianze na mama.
Kijora au ndo kidira hicho kimekupendezesha sana, umenunua kiasi gani?
Hata sijui shingapi.
Hata hajui. Una simu ya gharama kiasi gani umenunua?
Mmepewa tu zawadi, sijui hata bei.
Bwana, alompa zawadi huyu mwanamke na mimi aje aniletee. Ni mimi mtangazaji wako Ten Boy Ten B. Leo nilikuwa Shorimo, nilikuwa na dada Ruwaida, tulikuwa tunapiga story mbili tatu kuhusiana na biashara zake. Shukrani za dhati zende kwa wadhamini wa kipindi KO Art and Designer. Wana printi vitu mbalimbali kama t-shirt, vikombe na sahani. Bei zao ni nafuu, wanapatikana Amani kwa Bori. Namba zao za simu ni hizi hapo chini, wasiliana nao, naamini watakufanyia mambo ambayo kitu roho inapenda. Shukrani nyingine za dhati ziende kwa mwenye duka hili dada Ruwaida kwa kukubali kufanya kipindi nasi. Asante sana dadangu. Huduma zao pia ni nafuu, wanauza vitu mbalimbali kama kanga, vijora, maafu, sidiria na vitu mbalimbali. Na vile vile wanapokea oda ya vitu mbalimbali na bei zao ni nafuu na mzigo utakufikia popote ulipo. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nao kwa namba hizi hapo chini. Na shukrani za mwisho zende kwa designer wangu ambaye amenipendezesha leo ni Beka the Genius. Shukrani sana. Asante fundi wangu nyuma kamera Omix mwenyewe mwenye TV yake. Na mimi ni mtangazaji wako Ten Boy Ten B. Asanteni sana.